Hi guys, karibuni sana kwa YouTube ya watu wasema nisiwaitenge guys. Hi, karibuni sana kwa YouTube channel ya Mama Jimmy. Leo tunaenda, watoto wamekula, tulipika pizza, watoto wamekula pizza, wameenda kulala. Sasa sisi nasi Baba Jimmy anapika steak.
Na chakula ya Mama Jimmy special. Hajawahi kula na mimi hata sijui nimeunda aje. Hata itakuwa surprise kwa sisi wote.
Hatujui kama itakuwa tamu, acha tuone kama mbele. Acha tuone mbele.
Ndio hiyo. Lakini utajaribu kukula, si ndio?
Acha tujaribu kukula.
Sawa. Mama Jimmy alikataa hataki steak leo, ati anataka nyama type tu tofauti. Sasa nimetafuta style mpya ya kumpikia.
Yep.
Ni nyama tu moja na steak, lakini nimekatakata ndogo ndogo.
Yep.
So, Mama Jimmy. Wewe utapigia watu story nikipika, si ndio? Nafikiri sisi tutapiga piga story ni kama yani tuko tu.
Tunapika Iko sawa kweli.
Hii nimeweka, unajua ukiweka hivi inaweza kuanga wapi? Unaona hiyo tena hatuonekani vizuri.
Oh. Hapa unaonekana.
Sipendi. Hapa tunaonekana vizuri sana.
Sawa. So guys, tutakuwa tunapika. Tutakuwa tunapika, acha sisi tupike pike.
So inafaa nitafute pan.
Nimeshiba onako tu.
Hiyo pan yetu mzuri iko wapi?
Nimeshiba.
Kama ni chafu.
Hapana.
Hapana, ni kama iko hapo.
Na ile yenye iko pale juu.
Oh, ni hiyo. Afadhali. Sikutaka kutafuta huku ndani.
Niliosha vyombo. Sawa. Sasa
Bas, kwanza nitapika yako. Alafu nitapika yangu. Kwanza yangu naweza anza kutengeneza. Yako fikiri iko tayari. So yeah, utaonyesha hiyo, acha nionyeshe hii kwanza. Sasa hii ni nyama tu ya kama ya steak na nimekatakata ma strips na nimekoroga ndani. Kuna kitunguu saumu, kuna chumvi, kuna baking soda kidogo isaidie ikuwe nyepesi, kuna sukari kidogo na unga kidogo na spices sasa kiasi, black pepper, chumvi, nini. Na nimetengeneza, sijui kama itakuwa tamu. Kuna recipe nilifuata kwa umbali, lakini nimekoroga koroga kivyangu sasa. Umechoka?
Sijui kwa nini naioni sana.
Sasa ama juu hujapata nyama. Sasa acha nikuundie.
Sidhani kama ni hivyo.
Sasa unaweza onyesha hiyo yako sasa.
So nilikuwa nawaonyesha tilapia. Hii ni tilapia. Tumepata hata mbuta. Mimi nataka hiyo mbuta ndio nilikuwa naye nataka sana.
Sijui kama ni mbuta juu inaitwa jina ngine.
Uko sure? Uko sure inakaa mbuta? Mbuta ikaingi hivyo.
Ilikaako mbuta kuliko nini? Kuliko tilapia, lakini sijui kama ni mbuta tu ya ukweli.
Hiyo sio mbuta. So guys, hii ni tilapia. Naweza ona. Hizi mostly ndio huwa anauza Kenya kwa masoko akifurahi kwa mafuta. Sasa hii ni nne. Ni nne na inakuja na 12, ni $12. Mbona anasema 100 calories ni samaki yenyewe ama? Ati 12 service per.
Per 4 ounce, yani ukipima hiyo kilo.
So expiry. Na expire 2026. Wow. Mwezi wa 10 tarehe kumi na nane.
Iko spatula. Oh, iko huko.
Sasa hiyo samaki kumaanisha hizo samaki zingine zili expire zenye ziko kwa freezer yenye imeishi tangu tukuje. Ama iko tu sawa. Samaki zenye zinakuwa kwa freezer huko.
Hiyo sijui.
Hiyo inafaa kutengenezea tu dogi. Sasa guys, hizo samaki tunataka tu nifurahi kesho kwa mafuta kwanza, nikate hiyo venye wanaotengenezanga Kenya.
Na hata hiyo ungetaka ungechukua video.
Nipike, napikia, nataka nipikie shemeji yangu anaoleka, imagine this month anaoleka hii mwezi. Sasa nataka nimpikie akule, wakioana wanikumbukenge na samaki.
Si hata kukumbuka na vitu zingine pia.
Mzee yake sasa
Huyu pengine atafurahia hiyo chakula sana.
akumbuke. Lakini hao nawapikianga sasa, wamezoea kukula vitu zangu. Lakini kando na hiyo, nataka niwapikie kesho, not kesho, siku moja tilapia, Kesho nafikiri nitaifry kwa mafuta, nitaweka ikauke kidogo. Alafu naweza pika, Mungu akipenda naweza pika, sijui ni this week tu nataka ku invite wakule. Nilienda nikanunua leo Walmart. Ilikuwanga $19, sasa ni $12. Nilifurahi na zinakuja nne na ni kubwa. Unaona hizo za Kenya wanauzanga zenye wamechoma kwa mafuta huwa wanauza sijui 200, ya 150 na kwa ndogo kwa hiyo. Sasa ile ya 200.
Nusa yako hii uone. Kuna harufu nzuri ama mbaya?
Inanuka vizuri. Umeweka black pepper.
Iko.
Napenda black pepper.
Hiyo ni mzuri.
Sasa tunaweka hiyo, alafu tufanye nini? Tupike kesho wakule. Saa hii tunakula nini?
Kesho mimi naenda kazi. Na saa hii penye tunaenda kazi tumeangukia mahali special, mahali penye wanatupikianga. Kuna mama huko ni kama mshosho, anapenda sana kupika. Sasa anapenda kutupikia kila siku. Sasa saa hii hata sibebangi chakula mingi ya nyumbani, pengine ka snack tu. Lakini lunch tunakula huko.
Hey, Baba Jimmy saa hii anakula huko lunch, sasa amefurahi.
Ni mzuri, unajua chakula cha bure. Hiyo ni kushukuru Mungu. Si ndio Mama Jimmy?
Hata mi nafurahi juu nilikuwa naamka mapema nimpakie chakula.
Sasa umefurahi. Unajua kazi yangu hiyo inabidi kuamka mapema.
Na saa hii baridi iko, lakini naamka mapema nimupikie, nimpakie vitu aende kazi.
Na hii kitu inakaa inaweza kuwa tamu bora kama nimekoroga spices vizuri.
Alafu
Ona venye inakaa. Nyama choma tu mzuri sana. Nimefuata hako ka recipe fulani kwa umbali, lakini
Kawa China.
ile kama yao, lakini sasa mimi nimekoroga sasa kivyangu.
Nitoa recipe ya kupika nini? Chura.
Ya nyama. Judy, shame on you.
Nilikuwa nataka kumchokora niona.
Shame. Wewe ni shame. Mama Jimmy huyu. Wewe ni kama hata hutaki nikupikie mama.
Najua, lakini Baba Jimmy anakuanga mpishi. Yeye anakuanga mpishi. Yeye anaweza fikiria tu kitu yoyote, hata saa zingine hutumiangi recipe, si ndio?
Mara mingi situmiangi. Ama saa zingine naweza search recipe nielewe tu kitu, alafu bora nijua wanatumianga kama vitu gani na gani, hata siwezi fuata venye wanapima. Naenda na natengeneza mimi mwenyewe. Hii nafikiri imeiva hii.
Baba Jimmy amesha pack masahani kwa meza. Yeye anapenda kupika kama iko.
Yeah. Unajua chakula ikiwa ready haifai chomwe ati unatafuta sahani.
Sasa nikulenge. God bless food before eat in Jesus name I pray.
Wacha nionyeshe kwanza huku.
Amen.
Ni kama huko mbaya.
Asante.
Cha hii kaa hapa.
Si ati niko mbaya lakini nataka kuonja.
Nini sasa hii? Nyama choma.
Inakaako bacon.
Sasa wewe ukuwe wa kwanza kutest, fork iko huko.
Au kuwa wa mwisho.
Cha mimi nafaa hii chomwe chomwe nitengeneze nini yangu. Cha tuone tu test hii sasa tuone.
Inanukako mushroom.
Mushroom. Sasa mushroom.
Na ni soft aje?
Hiyo ndio sasa nimetumia recipe special.
Kwa hiyo recipe inafanya ikuwe soft. Ni soft aje? Hata inatoa hiyo flavor ya nyama ya ng'ombe kabisa. Upendi?
Chumvi ama nini?
Mimi labda na add black pepper. Ni tamu.
Ujaona chumvi ni kidogo?
Ni soft. Hiyo recipe inafanya ikuwe soft ama?
Sasa
Oh.
hiyo ndio nilitafuta baking soda. Unaweka kidogo kwa umbali na hiyo baking soda inafanya inakuwa soft.
Sasa watu wanatumia hiyo kupika mboga za kienyeji Kenya.
Bas. Ni tamu. Hiyo je nikitumia kwa steak?
Kweli?
Acha nisimalize. Ukitaka ongeza teriyaki sauce.
Teriyaki sauce.
Unapenda ikae sukari sukari? Juu mimi najua upendi hiyo.
Sipendi, sipendi hiyo.
Ingekuwa ni yangu ningeweka teriyaki. Oh, hebu songa kidogo nipike. Hii itachomeka. Pan imechamuka sana.
Ni tamu.
But sema ukweli, si tamu sana, si ndio? Sio tamu sana.
Ni tamu. Hata umefanya nikaitika. Ndio unanichanganya.
Ikaa nimechamuka.
Baba Jimmy huwa anajifunza vitu mingi kupika.
Mimi napenda kupika vitu tamu sana, manyama.
Ama tufungue hotel.
Kumbuka, ona, kumbuka siku yenye nilifanya nini? Nilikupikia inaitwa aje? Inaitwa aje? Ilikuwa wrap ya soy sauce na mushroom. Unakumbuka hiyo ilikuwa aje?
Hiyo ilikuwa tamu.
Mimi naweza pika tu vitu mingi.
Wewe hutaki?
Nini yo? Mimi niko na hii. Wewe kula kama mama. Mimi napenda kupikia Mama Jimmy chakula na akula. Unajua saa zingine anaringanga kukula, lakini tamu kweli.
Ni tamu sana.
Sitaki udanganye kwa sababu ya kamera.
Hapana. Mimi kama ni mbaya nitasema tu.
Kweli? Sawa. Lakini si mbaya. Kitu yenye naweza sema ilipita kidogo ni baking soda.
Si kuna siku nimewahi sema sikuwa mzuri kwa kamera.
Kweli? Bas, sasa hii unajua steak unaichoma tu kidogo huku, upendushe uchome kidogo ndio niteremshe.
Na ni soft mzuri. Hata mimi venye uliweka kwa meza nilijua tu hii haijaiva.
Ah, hiyo imeiva.
Juu ulitoa haraka. Kwa akili ilikuwa tu sasa. Hata haijaiva.
Unajua ni strips nyepesi sana. So inaiva tu haraka sana. Ingekuwa nyama mzito kama steak hiyo inaiva polepole kiasi.
Oh, mbona idungiki?
Hii kifuniko. Nzuri. Sasa nimefanya experiment na imefanya. Sasa Mungu ni mwema. Mimi shughuli ingine gani leo? Mama Jimmy anataka afanye exercise jioni. Mimi nataka niweke screen protector mpya kwa simu yangu. Sipendi yenye iko nayo.
Ni saa ngapi sasa?
Sawa.
Haijafika saa 1.
Saa 12 na 55, imebakia kidogo ifike saa 1.
So nifanye exercise karibu 1 hour ama
Hata huwezi fika 1 hour.
Huwezi fika, alafu niende nioge.
Unukieko vizuri. Mama Jimmy anasemanga ni tusohonya hovulaita. Ndio yako hata inamaanisha ni eh? Ati unukiko vizuri ama ni? Mama Jimmy ananifunza ngako Kiluhya kidogo kidogo.
Naambianga nani?
Eh? Wewe unaambianga nani hivyo? Kifuniko iko wapi?
Unajua nilikuwa nimeshiba, nimekula pizza piece moja.
Ndogo.
Kwa tumbo yangu ilikuwa imeshiba sana.
Sawa.
Lakini asante, nimeshukuru.
Karibu.
Nimeshiba.
Acha nifunike hii. Hata si 1 minute. 45 seconds kwanza nione. Hii karibu imeiva.
Yep.
Hata inafaa ukule kwa hii pia chakula. Ambia watu kama ilikuwa mzuri.
Nakulanga steak yako kila siku tunatoa video. Guys, nimeshiba. Nimeshiba sana.
Nimeshiba sana. Lakini leo nimekusindilia tu chakula.
Leo amenisindilia. Wacha.
Leo nimepea Mama Jimmy chakula nikimpea, nikimpea.
Hata wacha nirudi kwa chai yangu ya kila siku.
Mama Jimmy anapenda inaiva excess.
Not green tea.
That is too bad.
Guys, nimeona ka appetite kangu kakianza kurudi na rudinga hapa. Nimeona Baba Jimmy ananiconfuse sana.
Bas, sasa yangu imeisha hivi. Mimi napenda steak ikikaa hivi. Napenda ikae tu kama nyama choma. Sipendi steak yenye inakaa nyama mbichi.
Ka appetite kameanza kurudi, wacha mimi prepare chai yangu. Najua kesho nikiamka itakuwa imepotea.
Mama Jimmy, njoo uonje sasa hii. Sasa uonje hii steak.
Nikutafutie mahali penye unaweza penda. Mama Jimmy hapendi mahali pa mafuta. Hapendangi mafuta. Nikukatie penye haina mafuta sana.
Mimi hapana. Kweli nimeshiba kweli.
But onja tu kwa sababu ya kamera
Kidogo, weka tu kidogo kabisa.
kama hii.
Kidogo, hiyo ni kubwa. Hiyo ni kubwa kweli. Hiyo saa hiyo ni
Mama Jimmy, wacha kuringa.
punguza kweli.
Hivyo ndio mzuri. Hivyo ndio namchanganyanga.
Ananisumbua hivyo kila wakati mkali. Unaleta
Namlishanga tu. Iko aje?
mtamu. Lakini nimeshiba, unajua ukishiba
Yeah. Yeah, it's good.
nimekula mbaya. So guys, wacha niwaonyeshe hii ndio na dealingi nayo. Kesho nikiamka asubuhi appetite najua hakunanga. Bure tangu.
But pia uzuri iko na afya. Iko na nini? Sana vitamin C.
Ni hii kwani ya US peke yake.
Yaani ni sauti ya mdomo itapiga sana na hii microphone. Acha niweke hapo.
Ya utatafuna ipige sana. So guys, ni hii le hata hii imeanza kuisha na naiamini kweli. Expiring hakuna. Papi.
Kwa vifuniko.
Oh. Expire. Ilisha expire.
090126. Hiyo si ni kama mwezi wa kwanza tarehe 9. But ni lemon. Lemon itaharibika kweli.
Yeah. Hiyo sitaki kurisk. Lakini Mungu ni mwema, nilinunua hii. Sasa itani help. So hii ilifaa nichemshe, nitaosha hii, nitakata tu na nafinya ndani ya maji yake. Itasaidia. Nafaa niikate nichemshe na nini na maji, lakini
Hii steak leo imeweza. Nilifikiri imeiva excess, kumbe iko tu sawa.
too bad guys. Ndio uzuri nimeangalia. Na hii nini? Hii bye. Hii bado. Hii mwezi wa 9 tarehe 26. Hii ni ya mwezi wa 9 tarehe 26, 2026.
Nini?
Hii apple cider vinegar. Sasa hii si mbaya.
Nitaitia yako watoto kama wanataka kwa steak.
Taiti yako watoto haukuliko. Nataka tu itieko watoto.
Mimi nitakula, usijali. Na hata najua ameshiba, lakini pengine steak watakula.
Sasa inafaa uchemshe kwa sufuria, lakini kwa sababu ya hiyo nitafinya tu hivi. Ni yangu. So alafu nitaweka apple cider vinegar kidogo. Acha ni shake well before use. So hii nikikunywa hivi hata appetite unigonge. Nisipata mimi. Nilikuwa kwa pounds, hapa wanasema kilo.
Hey Jimmy, Cynthia, you guys want some steak?
Nilikuwa 147 pounds nikienda Kenya.
You guys want some steak?
Halafu katoka Kenya ni maadi 153.
Here.
Alafu tena nimekuja nikagonjeka, nikabidi nikule kule ndio nipate nguvu.
Here, Jimmy.
Baada ya kugonjeka nayo nika add pia.
Big bite for you. Big bite for you. When you're done, I'll give you more.
Sasa hii niko 151. So
Is it good, guys? Yeah.
najaribu, nataka nifike 140. Hiyo sio mbaya kwangu.
Well, when you're done swallowing that one, then come and get more.
Nimekuanga mgonjwa nikikula ili ndio nipate nguvu. So saa hivi yenye nimepona ni kurudi kwa mazoezi na kutumia chai yangu. Alafu naweka honey kidogo. Ni apple cider vinegar, honey na lemon juice.
You're done with yours. Wow. It's so yummy.
So lemon juice sijaweka hiyo, nimeweka bado hiyo ni lemon juice, bado ni juice.
Jimmy done with his?
Unajua kuna lemon juice ile ya sukari, sijui kama watu wa hapa wanajua. Isa hii lemon iko kweli nini Kenya? Hii.
Yeah?
Hiyo hakuna saa hii imeisha ni kama.
Nini hiyo?
Ile yenye una mixing ile ya juice hiyo.
Lemon juice.
Eh, lemon
Si tulinunua ukiwa huko.
Hiyo ni ile ya sukari kwesi, ni ile kali.
Uko naulizia gani?
Kuna ile yenye inakuanga Lemonade.
Lemonade. Hiyo sijui. Maybe iko lakini sijui.
Si unaweka hani, sijui kama nimeweka mingi.
Ready? That's a big bite. You want another one? Okay.
Hii shida huwa ina stick vibaya.
Steak ni tamu. Watoto wanapendanga steak sana. Kila mtu. Lakini Mama Jimmy siku hizi amehepa, hataki steak, hatakingi siku hizi.
Sasa nilipata iko na kalo, unachukua steak hivi kidogo tu, hata hiyo yenye iko hapo sinapita 500 calories.
Maybe, yeah.
Mimi nafuatanga calories. So na hiyo pounds
Lakini kula. Acha nikupe kidogo.
Nikula alafu nianze kunona nikihema. Kosa kuwa na
Hivi au kwangi una hema sasa uko sawa. Shika. Judy.
Nimeshiba isaa sitaki kweli.
Shika. Kamoja tu peke yake.
Please.
Please.
Ah ah.
Ya mwisho.
Unajua unanisumbua.
Ya mwisho.
Hapana, sita.
Ya mwisho.
Wewe kula.
Please.
Ah.
Ona nimemweza tena.
Na hivi anafanyanga, unajua sasa nafikiri ni kamera ndio nakubali, lakini anaweza karibu mara tatu akinisumbua, mara nne unanisumbua.
Lakini nimesema ya mwisho, sasa acha ikuwe ya mwisho. Lakini
Hata jana ulinifanyia hivyo. Ni jana ama juzi?
siku
Nikakula mpaka nikakula ya tatu, kwamba usilete tena. Ukaleta. Usilete tena.
Nisomea ukinionyesha kidole. Kama tumalizie hapo.
Ha guys, nafikiri video itaishia hapo. Endeleeni kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Msikose kulike. Msikose kusubscribe. Usioche tuna usubscribe kweli. Alafu tuko road to 100,000. Baba Jimmy ako road to 200,000 subscriber. Bye.
Bye.